Nakubaliana na nyinyi that mnakumbuka ile time Obinna alikuwa anasema that "I never let Dem wa Facebook go, I'll keep on supporting her, like sitawahi mwachilia hata kidogo" and all that, 'cause akiulizwa the reason as to why anashindanga akishikilia Dem wa Facebook, alikuwa ananga reasons mingi sana, but the main reason as to why Obinna alistick na Dem wa Facebook ni vile Dem wa Facebook ni hard working na anajua akimpea kazi atachapa. So ndio mjue that Obinna alikuwa ashaona like potential kwa mrembo na alikuwa anajua huyu yake iko sawa, ako best, ako sawa kabisa. See now, right now Dem wa Facebook alijifungua twins, na ninataka mkumbuke kutoka ile time ali announce that ako pregnant. Just remember from that time yenye ali announce that ako pregnant, huyu msichana tumemwona bado akichapa kazi zake kama kawaida, kama kitambo. Hakuna kitu yenye ile nini mnasikianga watu wenye anasemanga kutoka nipate ball mi nilikaa tu nyumbani. But mi nasemanga unless kama hujapewa tu bed rest, we chapa kazi. But kama kuna bed rest, hiyo nayo tunaweza elewa kwa wenye wanapeanga bed rest and all that, shida zenye zinakujanga na pregnancy and all that, au wanaweza pumzika. But it seems like kwa Dem wa Facebook ulikuwa sawa, hakukuwa na issue yoyote, and that's why pia alikuwa anajituma, madeals alikuwa anasaina, mlikuwa mnamuona ako huku ako huku, mpaka watu ikafika mahali like wako like, "Wewe si utazalia kwa barabara," 'cause hakuna kupumzika, like amejikaza. Na mi nasemanga mtu wa bidii atabaki kuwa wa bidii. Kama wewe ni lazy, laziness yako tutaiona mapema sana, mapema sana sana sana. And we are happy about Dem wa Facebook. Wale wana feeling, wale wanakuanga inspired na Dem wa Facebook, nikuwa one of them, mwinue mkono. Yeah, so hivyo ndo kuko. And right now bado Obinna anamshikilia kabisa kabisa. Mnaona hata akienda kwa interviews mpaka wa leo anaanza, mnasikianga vitu anasemanga kuhusu Dem wa Facebook. Ni juzi tu alikuwa kwa interview fulani and akaulizwa about Dem wa Facebook and then akasema that yeah, hard work. Akaulizwa kama bado anafuatilianga progress yake, vile anaendelea, vile anafanya and all that, and akasema yeah, why? Unaona? Hiyo ni kumaanisha huu mtu like alikuwa amejitolea kukusaidia, alikuwa amejitolea like aone ukiwa place fulani, unaona? Hmm? Na uzuri wa Dem wa Facebook ni ule mtu mwenye ukimpea kitu na yeye anapiga, anachapa, hmm? Results zinakuwa amazing. So mtu kama huyo hata huwezi sikia vibaya ukiwork na yeye. And mi ndio maana ninashindanga nikiwaambia that you just chill tu, wacheni tu twins wakuwa wakubwa. Mi naona Obinna na Dem wa Facebook siku moja wakirudi na show fulani, wacheni tu watoto wa grow, you just wait and see. Mimi sijui ni kwa nini nasikianga tu kitu kiniambia that one day Obinna and Dem wa Facebook, they will come up with something, kitu ingine, show ingine. Na hiyo hata ndio tunangoja. Tunajua tuko wengi wenye walifeel vibaya ile time show like ilikatizwa, ilisimamishwa and all that, but tulikuja kuelewa later that vile Obinna ana work, like akisha kulea, like ni kama tu mti, ukilea mti ifike mahali fulani unaiwachilianga, utashindanga ati kila siku ukienda kunyunyizia maji mti mkubwa mzima yenye inaweza jisimamia. No, utafocus sasa na tule tudogo. So that's what Obinna does pale kwa platform yake, akuja kushikilia, una umefika mahali unaweza jisimamia and all that, anakuambia nao enda sasa, wacha nichukue mwingine and I do that. And that's when nawaambia that to support Obinna, to support Dem wa Facebook, because these people ni wale watu wenye hawata feel like ile ugumu wakikusaidia, wale watu hawana wivu hata ukiendelea. Unajua kuna mtu mwenye atakuchukua kusaidia, but the moment atapata that nyota yako inang'aa kuliko yake, huyo mtu atakuachilia, huyo mtu ata bring up issues hapa na pale ndio tu akuachilie. But for Obinna akukubali, Obinna akukubali watu wamjaze na maneno mabaya mabaya kuhusu Dem wa Facebook. You remember that time alikuja akasema that mtu fulani alikuwa ananiambia nisiwork na wewe juu sijui huwezi saidika and all that, but Obinna akusikiza and that's why wamefika mahali wako and we are happy about that. Yeah, so yes, so and pia tunaona hiyo njia ya Dem wa Facebook alipia ndio Dapperman anapitia, cause characters zote za Dem wa Facebook Dapperman ako nazo. Sijui ni wapi walikutana na Dem wa Facebook ama advice, na pia Obinna najua anapeanga advice by the way. By the way, Obinna anapeanga huyu jamaa advice cause anapenda ile kazi anafanya. Na niliwaambia that by the way Obinna ana trust Dapperman, anampenda sana. The same way alikuwa nini Dem wa Facebook.
Si kuna watu wamekuja pale kwa Obinna, tumewaona wameenda, wengine hata wametoka pale with nothing, na ni wengi, ni wengi, sita mention jina but ni hata mnaonanga. Huyu mtu sasa ukiulizwa ako wapi, huwezi sema ako wapi. Hmm? Hmm? That's why naambianga mtu aki opportunities zinakujanga tu once kwa life. Unaweza pata chance tu moja tu kwa life, na hiyo ikisha kupita, my friend, unaweza kaa hata miaka ingine 20 20 ama hata kukosa kupata opportunity ingine. So ukipatanga tu ka opportunity hivi, sitaichoka kusupport by the way dem wa Facebook. And pia by the way kuna watu wenye wanasema, kuna watu wenye wanashinda kusema sema vile dem wa Facebook alijifungua tu, kwa hiyo na Obinna ameenda kumtembelea. Guys, niliwaambia that you remember hata Obinna na dem wa Facebook wakuja ile show ikuja ishe, walikuwa washakatiza hiyo mambo ya kushinda wakipatana patana hapa na pale and all that. Kitu nataka muelewe ni eti si lazima ati wakipatana watu postie. No, si lazima. Wanaweza meet, wanaweza pigiana simu but wakose kurecord. Unaona? So usiwahi kaa pale useme oh, wanachukiana, mnasema hapo wanapendana but hatuonangi hata wakishoot. Si lazima watu washoot pamoja. Ukiona kina Winja wamekuja wamepost, ukiona nani sijui amekuja amepiga picha, amefanya video, amepost, but Obinna hajafanya kitu, si kumaanisha that wanachukiana. Ujue hata maybe walipigiana simu ama wakapatana mahali na wakakosa kurecord. Unaona? Cause pia kuna watu wako kwa hiyo bado side. Si mliona hata vile dem wa Facebook ali announce pregnancy yake, Obinna celebrated. Ah, Obinna was happy by the way. He was very very happy, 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 happy because pia hiyo ni progress ingine kwa life ya dem wa Facebook and lazima hiyo ni win ingine kwa maisha yake, angemcelebrate. Yeah. Remember alisema hata imwachilia, remember alisema atamsupport kwa kila kitu yoyote yenye anataka as long as he is able. Unaona? So yes, so mwache kusema oh, wanachukiana, au watu wanapendana. Mliona hata vile kuna watu bado wanasema that tujaona gift ya Obinna au nini nini nini. Mnajua aje? Mnajua aje hajapeleka? Na mimi niko very sure ile upendo ilikuwa katikati ya wazazi wa dem wa Facebook and wazazi wa Obinna. Sidhani kama ati dem wa Facebook anaweza kuwa alijifungua and hakuna kitu yenye ilifanyika. Kama hata kwenda pale physically, najua simu ilifanya kazi, alipigiwa simu and akam appreciate, akam congratulate and all that. Yeah, hiyo ni kitu mimi niko very sure of. Mliona hata the other day, nataka niwape hizi scenes ndio mjue that Obinna dem wa Facebook kuna kitu iko pale yenye tunaweza sema that hey, they are haters and all that. You remember kuna time baba dem wa Facebook alikujanga, sijui kuna comment tu alikuja, kuna post tu alikuja akamake na akasema "Obinna my son", and everyone was like, "Yo, yo, what is happening, eh?" Imagine, I'm always happy about like I'm happy. Hmm? Imagine mtu akikuita my son, imagine ile furaha yenye unaweza feel. So Obinna dem wa Facebook, they are okay, wako sawa and tuendelee kuwa support. That is what I can encourage you to do, I can tell you to do. Twende tuwa support. Wako na challenge dem wa Facebook on dem wa Facebook TV, kuna ingine inajiita dem wa Facebook. Let's go support that. Obinna kuna multiple channels tunaweza enda tu support. Kuna yake ya familia the Obinnas, kuna Obinna TV, kuna Obinna, ni mingi, ni mingi. Yeah, to support that guy, to support that guy. Ikifika ni mahali mtu anaweza kaa chini hivi asupport watoto wenye si wake, watoto wenye si damu yake, watoto wenye hata si like tribe yake peke yake, amechanganya pale Wakamba, amechanganya pale Wakikuyu, amechanganya Wajaluo. Ah, huyu ni mtu mwenye ako na pure heart, and tukifanya hivyo pia yeye tutakuwa tumempea ile morale like ya kufanya more and more, kusaidia wengi na wengi na wengi. So let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Patana kwa the next video, guys. Bye bye. Nawapenda sana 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 sana.